Kasheshe ni bashasha, dunia inapokuwa kama kijiji. Kankono Media tunakubia, we are trying the best.
Nataka nitengeneze kitu hapa ili tuwa encourage hao watoto wa mazingira magumu. Nataka nitengeneze kitu kinaitwa Youth Challenge. Lakini tunawashindanisha wawe ni hawa. Uzuri nyie vijana mliniambia mna majina yao na kila shule wanaosoma. Sasa ile Youth Challenge sisi mimi nitachukua namba 1 mpaka yani top 10, namba 1 mpaka namba 10. Kwa wale mimi nawapa zawadi. Lakini nawashindanishwa kwa wao wenyewe wenye mazingira magumu. Sababu najua hadha wanaoipitia watu wenye mazingira magumu, lakini wamefanikiwa, lazima tuwatie moyo. Kwa nimeona nije na kitu tofauti kwamba itakuwa ni Youth Challenge. Unaona? Lakini kwa hawa watoto wetu wenye mazingira magumu ambao gavana mtendaji wetu wa kata hana majina yao yote kwenye kata yake. Anajua fulani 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 ni watoto wenye mazingira magumu, lakini sasa wamefanya vizuri. Kwa hiyo wale mliofanya vizuri mwezi wa 12, na maana hiyo ngoma hiyo mmetoboa. Sema nimetoboa. Nimetoboa. Kwa hiyo mimi nataka wale mapiloti, wale mapadri na wachungaji na walimu na madaktari tuanze kuwatengeneza sasa. Naomba nirudie, nataka wale mapadri mmejitaja wenyewe, kuna wachungaji, kuna walimu, kuna mapiloti, unaona, marubani maana kwa Kiswahili, najua umuhimu, unaona kuna wasanii mtakuwepo. Jamani, sina penyeni sanaa zipo. Kwa hiyo nataka tutengeneze, tuanze kuwatengeneza mapema. Kwa hiyo watu wajue kuna watoto wetu wana mazingira magumu, lakini wamefanikiwa kufanya 1, 2, 3. Kwa hiyo hiyo itatusaidia kwamba hata mtu ana mtoto wake ana mazingira magumu asizani ndio amefeli. Kuwa na mazingira magumu sio kwamba umekosa kila kitu. Na ukiangalia historia yetu ya Tanzania, watu wengi wenye mafanikio ni wale watu wenye mazingira magumu. Yaani angalia Mungu alivyo na maajabu, mchungaji. Yaani ukitaka kutafuta marais wote ambao tumeshawapata, tuanze na Mwalimu Nyerere. Niambieni, Mwalimu Nyerere familia yake ilikuwa tajiri? Haya, rais aliyefuatia Mzee Mwinyi, marehemu na yeye. Mzee Mwinyi familia yake ilikuwa tajiri? Aliyefuatia Benjamin, familia yake ilikuwa tajiri? Kusini. Tena yeye ni wa huku kwetu. Nadhani hivyo, si ndio? Yeye ni wa huku kwetu kusini. Familia yake haikuwa tajiri. Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, Msoga pale, familia yake ilikuwa tajiri? Haya, akaja Mzee Magufuli hayati, chuma kile, familia yake ilikuwa tajiri? Usukumani huko, Chato, polini kabisa. Haya, tunaye mama yetu kipenzi Kizimkazi Zanzibar, Mama Samia Suluhu Hassan, ni familia yake ilikuwa tajiri? Kwa hiyo ukiangalia, yani watu wenye mazingira magumu ndio wanaofanikiwa, ndivyo historia inatuonyesha. Lakini angalia, niko na mchungaji hapa atasema vitabu vya dini hivi tunavyovisoma, Biblia zote, watu wenye miujiza mingi na matokeo makubwa ni wale watu ambao walikuwa hawatarajiwi. Yaani watu wenye manabii wakubwa, wenye miujiza mingi, wakina Yesu mwenyewe Masihi ambaye leo tunasherehekea ufufuko wake, yeye mwenyewe alizaliwa kwenye zizi. Kwa hiyo watu wenye mazingira magumu ndio wamewekewa mkate huu wa mafanikio. Watu wenye mazingira magumu wamewekewa mkate wa mafanikio. Sasa ni kazi yetu haiza kuamua kuuchukua au kuuacha, haiza kukata tamaa au kusonga mbele. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana watoto kwa masomo mema na kwa kubali kuitikia kuja. Wangapi mimi walikuwa wananifahamu? Kuna anayenifahamu hapa? Si hamna. Kuna anayemfahamu katibu wa vijana wa CCM mkoa wa Songwe? Watoto oye! Watoto oye! Watoto oye! Mwambie jirani yako mimi natoboa. Mwambie jirani yako mimi natoboa. Mwambie jirani yako mimi nafaulu. Mwambie jirani yako mimi nafaulu. Mwambie jirani yako mimi naweza. Mwambie jirani yako mimi naweza. Mwambie jirani yako.